Nataka kuambia guys, kama unajua mimi nilishawahi kukukosea kwenye maisha yako, unajua tu nilishawahi kukosea, mimi naomba tu nisamehe. Yaani nisamehe kama unajua nilikukosea kabisa. Alafu nichukue hii nafasi niwaambie watu asante, watu wenye wamekuwa karibu mwa hizi masiku. Ni story but nichukue mwenye unajua tu wewe ulinisaidia ndo nifike hapa. Nakushukuru sana. Sana sana nikishukuru sana wale wenye walianzanga safari na mimi mpaka kufika hapa, ninawashukuru. Pia nichukue hii nafasi niwashukuru wale wote walinisaidia, lakini kufika katikati waka give up, wakaachana na mimi, bado walinisaidia, nawashukuru. So guys, kwa hizi masiku sikuwa fine, lakini kwa saa hii niko sawa. Nawashukuru wote wote wenye walinisaidia. Bado kama sija, yani hiyo kitu kwanza ndio imefanya nichukue video. Kama unajua nilishawahi kukosea hapo awali, nisamee. Sikuwa vizuri. But nitawaelezea tu mbona nilikuwa hivyo, mbona nimeomba msamaha. Lakini kwa leo na saa hii ni saa 6 ya usiku. Watu hata kama wanapita pita, unaona, saa hii ni saa 6 usiku. Nimehitaji kuomba msamaha kwa sababu hii ni mwito ambao nimeambiwa niombe watu msamaha. Juu kuna watu bado niliwakosea kwenye mtandao na imefaa tu niombe msamaha. Hata hii video isambazie mtu wote unajua alishawahi niongelea vibaya. Mwambie Kasikila ametoa video, Kiondo ametoa video akiomba watu wote msamaha. Sitaweza kila mtu kumwambia, lakini wenye wako karibu na mimi nitawaambia wanisamee. So kama unajua wewe nilikukosea, I'm so sorry, nisamee na maisha mengine yaendelee. So asanteni sana na mbarikiwe.